Furaha yangu huwa inaongezeka maradufu zaidi pale ninapokuwa naelezea ramani nzuri, na ninatumaini kwa sababu hizi nitakazozitaja hata wewe pia inaweza ikakuvutia kwa namna moja au nyingine. Kwanza, jengo hili halina umbo kubwa, sawa. Pili, jengo hili halichukui nafasi kubwa. Tatu, iko na mwonekano mzuri, lakini material au hata rangi zilizotumika kuandaa ramani hii ni zile ambazo zitapatikana kokote au ni rangi za kawaida mno na zinaweza zikapatikana mahali popote, hata kama unaenda kuijenga kijijini. Katika pointi yangu ya pili, hili jengo linatumia upana au linachukua upana wa mita 8 na urefu wa mita 9. Kwa hiyo ni 8 kwa 9. Unaweza kuona namna gani mambo ni nzuri. Na ukija kuangalia kwenye pointi yetu ya pili kwamba haichukui nafasi kubwa, basi hii pia haichukui nafasi kubwa. Ukiangalia mpangilio wa ndani, hili jengo lina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self na chumba kimoja ni cha kawaida kwa maana ni single. Ya, lakini kuna sebule pamoja na jiko na choo cha public. Upande ambapo kuna chumba ambacho ni single kipo karibu sana na choo cha public. Kwa hiyo huduma ya choo ipo karibu sana kwenye chumba hicho, kwa hiyo hakutakuwa na namna yoyote ile pale usumbufu utatokea ndani ya jengo hili hapa. Lakini pia ukiangalia sebule iko na nafasi ya kutosha, kwa hiyo unaweza kuweka TV zako hapo, viti vyako hapo, na jiko lina nafasi ya kutosha. Kwa nini nyumba nyingi za kisasa tunazidesign katika mpangilio huu? Iko hivi, huwa nyumba nyingi za kisasa tunazinyima dining ili kuhakikisha kwamba jengo linakuwa zuri la kisasa, likiwa na vitu vyote vya msingi, lakini likiwa katika umbo la kawaida, isiwe na umbo kubwa sana shape yake. Na sababu kuu ni moja, wengi tumezoea katika mazingira ambayo hatuzoei kwenda kula chakula dining na tunakula chakula sebuleni, hata kama majengo yetu ambayo tunaishi yanakuwa na dining. Kwa hiyo hiyo inapunguza umuhimu wa dining katika nyumba yoyote ile pale ya kisasa, isipokuwa vitu vikuu viwili ni lazima viwepo kwenye nyumba yoyote ile pale ya kisasa. Cha kwanza, lazima nyumba ya kisasa iwe na jiko, na ukiangalia kwenye nyumba yetu hii jiko lipo. Na cha pili ni choo cha public, sawa. Ukiangalia kuna jengo letu hapa choo cha public kipo, lakini sio tu choo cha public, bali kuna choo cha ndani ya chumba kimoja. Kwa hiyo kuna chumba kimoja kina kila kitu ndani yake. Kwa hiyo kila kitu hapa kimezingatiwa, na naweza kusema ya kwamba hii ni nyumba ya kisasa. Idadi ya tofali ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa hili jengo ni tofali 1500 kama utatumia tofali za kuchoma, tofali za block. Ya, tofali za block ni 1500, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapa utahitaji jumla ya tofali 5000 za kuchoma. Idadi ya bati ni bati 50 za futi 10 kama ambavyo unaweza kuona hapo. Mwinuko wake umekaa ni superb, na pia inafanya jengo liweze kuonekana vizuri. Bati ni 50 za futi 10, mbao za kenchi ni 100 kamili. Kumbuka ramani kama hizi huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatoa mahitaji yako, ukatupatia mahitaji yako kwa vyovyote vile ambavyo utakavyokuwa unahitaji ramani yako iwe. Basi sisi tukahakikisha kwamba tunaiandaa na inakuwa ina mvuto, inakuwa na mvuto wa aina yake. Na pia huwa tunatoa ushauri kwa mahitaji ambayo utakao kuwa wewe umependekeza. Tunapokuwa tunakupa ushauri, hatumaanishi ya kwamba tutabadilisha kile ambacho wewe unakuwa umependekeza, bali tunataka kuhakikisha kwamba kile unachokuwa umekipendekeza basi tunaweza kukiboresha zaidi kiweze kuonekana vizuri. Lakini pia unaweza ukatazama ramani zaidi kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp, andika neno niunge kupitia namba ya WhatsApp hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ambayo ni 0758 260 690, 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp muda wote masaa 24. Kwa hiyo wewe tuma neno message tu niunge, andika neno niunge. Baada ya hapo sisi tutakutumia link. Link ya kwanza kabisa itakuwa ni link ya WhatsApp. Ukishabonyeza link hiyo utaenda kwenye WhatsApp channel yetu, na ukishajiunga kwenye WhatsApp channel yetu basi kila tutakapokuwa tunaweka ramani huko utakuwa unapata kuziona. Hakikisha mtufollow mitandao yote ya kijamii. Karibuni sana.